Roboti aliyepotea alikaa juu ya kilima tulivu, akitazama jiji la Johannesburg huku akimbembeleza mbwa asiye na mwenyewe. Ghafla, lori likaja na wanaume watatu wenye silaha wakatokea. Walimzingira yule roboti na kumwangusha chini. Roboti alipofumbua macho tena, alijikuta akiwa ndani ya lori. Wanaume wale walitumia mashine ya kukata chuma na kukata mkono wake, wakitoa kifaa cha guard key kilichokuwa kimewekwa ndani yake. Sasa baada ya kupata kile walichohitaji, walifikiria kumkata kichwa na kumuua, huku roboti akijaribu kuomba maisha yake yaokolewe. Miaka 18 kabla ya hapo, Johannesburg ilikuwa jiji hatari kuishi. Uhalifu ulikuwa umetanda kila mahali na polisi wengi waliuawa katika mapigano ya risasi na wahalifu. Kutokana na hali hiyo, ndipo palipoibuka haja ya vikosi vya polisi wa roboti waliokuwa wakijulikana kama Scouts, ili kurejesha utulivu na kuleta haki mjini humo. Shukrani kwa Scouts ambao walidhibitiwa kwa sehemu na akili bandia, artificial intelligence, viwango vya uhalifu vilipungua kwa kasi. Wahalifu wengi walikamatwa, malengo yote yalimalizika na maisha mengi yakaokolewa. Kampuni iliyotengeneza Scouts hao iliyojulikana kama Tetravaal ilipata faida kubwa na ikawa kitovu cha macho ya dunia nzima walipohojiwa na CNN. Hata hivyo, kulikuwa na hofu kutoka kwa wakazi wa Johannesburg kwamba Scouts hao wangeweza kudukuliwa. Kwa bahati nzuri, Tetravaal waliwahakikishia kuwa hakuna mtu anayeweza kuwadukua bila kupata guard key iliyohifadhiwa salama kwenye ghala lao. Kabla ya Scouts, kulikuwepo roboti mkubwa zaidi aliyeitwa The Moose aliyeundwa na Vincent Moore na kudhibitiwa kwa kutumia kofia maalum iliyokuwa ikitafsiri mawazo ya binadamu kuwa vitendo vya Moose. Vincent Moore alikuwa mbunifu wa silaha na mwanajeshi wa zamani. Wakati huo, Dion, mtengenezaji wa Scouts, alieleza CNN kuhusu ndoto yake ya kutengeneza roboti wanaoweza kufikiri, kutenda na kuhisi kwa uhuru wao bila kuhitaji kuingiliwa na binadamu kupitia akili bandia. Baadaye Scout 22 alipata hitilafu akiwa kazini. Baada ya kurekebishwa, Scout 22 alianzishwa tena, akajihami na kutumwa pamoja na Scouts wengine kuwawinda kundi la magenge ya uhalifu waliokuwa wametoka kushindwa kwenye dili la dawa za kulevya. Genge hilo lilijumuisha America, Yolandi, Ninja na Pitbull. Waliporudi kwenye maficho yao, kiongozi wa genge aitwaye Hippo aliwakabili, wakawanyang'anya silaha pamoja na funguo za gari na akawakemea kwa kushindwa kwao kwenye dili. Ninja akaahidi kulipa kosa hilo na akamuuliza Hippo aweke bei. Hippo akataka shilingi milioni 20 taslimu, jambo lililoacha Ninja na Yolandi wakiwa wamestuka. Hippo aliwaelekeza bastola, akawalazimisha wapige magoti, kisha akaingiza bunduki yake kwenye mdomo wa Ninja na akampiga risasi Pitbull ili amthibitishie Ninja kuwa hatani. Wakati huo huo, Scouts pamoja na polisi wa binadamu walifika eneo hilo. Mapigano ya risasi yakaanza kati ya Scouts na genge hilo. Kwa ustadi mkubwa, Scouts waliwaua majambazi mmoja baada ya mwingine. Mmoja wa genge alijaribu kuondoka kwa gari, lakini Scout akalipiga gari kwa risasi za sniper, likasababisha ajali na dereva akafariki. Ninja alipata funguo za gari kutoka kwa dereva aliyekufa ambaye alizichukua awali. Mapigano yalipozidi, Hippo alijikuta amebanwa. Wakati huo Scout 22 alibisha mlango kwa teke. Kabla hajafyatua risasi kumaliza vita, Hippo alimpiga Scout 22 kwa RPG kifuani na kisha akakimbia kupitia dirisha. Ninja aliendesha gari na kuondoka pamoja na Yolandi na America, ingawa America alipigwa risasi mkononi mwake. Baada ya mawasiliano ya simu, mkurugenzi mtendaji wa Tetravaal, Michelle, alitangaza kuwa polisi wameagiza scouts wengine 100 kutokana na mafanikio yao kwenye mapambano dhidi ya uhalifu. Wafanyikazi walimpongeza Dion na kumwambia amefanya kazi nzuri, huku Vincent, adui wa kibiashara wa Dion, akiwatazama kwa pembeni kwa wivu.
Muda mfupi baada ya hapo, Michelle alimpigia simu Vincent ambaye hakuwa na furaha kwa sababu ufadhili wake ulikuwa umekatwa kutokana na mafanikio ya Dion. Michelle alimwambia Vincent anyanyue kichwa chake juu, kwani bado anaweza kupata nafasi nyingine ya kuuza Moose wake kwa polisi, mradi tu aiuze kwa bei nafuu zaidi. Wakati huo huo, Ninja, Yolandi na America aliyekuwa amejeruhiwa walirudi kwenye maficho yao. Ninja alipokea simu kutoka kwa Hippo aliyemkumbusha kuhusu shilingi milioni 20 na kwamba anajua maficho yao. Yolandi alipendekeza wafanye uporaji na kuiba shilingi milioni 500 taslimu. America alikumbusha kuhusu hatari ya Scouts. Hapo ndipo Yolandi alipokuja na wazo zuri. Iwapo wataweza kumpata mtengenezaji wa Scouts, wanaweza kumteka nyara na kumlazimisha atengeneze Scout mmoja atakayewasaidia kuiba shilingi milioni 500 taslimu. Kisha watamlipa Hippo shilingi milioni 20 zake na kuendelea na maisha yao. Tunapaswa kumpata yule mtu anayebuni roboti.
Wakati huo huo, Dion alirudi nyumbani kuendelea na kazi ya programu yake mpya ya akili bandia inayoweza kufanya roboti watende kama wanadamu. Aliendelea kujaribu na kuandika misimu usiku kucha. Hatimaye Diane alifanikiwa kuunda programu hiyo, jambo lililomfurahisha sana. Alihitaji tu guard key na mmoja wa scouts wake ili kuijaribu. Asubuhi iliyofuata, Diane alikimbilia Tetraval na kumwambia Michelle kuhusu programu yake mpya ya akili bandia na jinsi inaweza kuunda roboti wanaoweza kutenda kama binadamu na hata kusoma mashairi. Michelle alicheka na kukejeli wazo hilo, akimkumbusha kuwa Tetraval huuza silaha kudhibiti jiji, si roboti wanaosoma mashairi. Bado akiwa na msimamo wa kuijaribu programu yake mpya, Diane alimkaidi Michelle. Aliiba guard key na mwili wa Scout 22 uliokuwa umeharibika baada ya kupigwa na RPG pamoja na sehemu nyingine za roboti, kisha akazipakia kwenye gari lake. Akiendesha kuelekea nyumbani, ghafla alisimamishwa na Ninja na America wakampiga na kumteka nyara. "Umevamiwa rafiki yangu, karibu Johannesburg." Wakati huo huo, Vincent Moa alijaribu kuuza musu wake kwa polisi, lakini walikataa moja kwa moja, wakisema hapana kabisa, kwa kuwa walikuwa wameridhika na Scouts ambao walikuwa rahisi mno kutumia, tofauti na Musa aliyekuwa mkubwa mno, mzito na ghali. Hilo lilimuumiza Vincent, likamwacha akiwa amevunjika moyo zaidi na kuhisi wivu kwa Diane. Wakati huo, Diane alipozinduka, alijikuta yuko kwenye maficho ya Ninja. Akiwa na Scout 22 asiye na uhai ndani ya gari la Diane, Ninja alimdai Diane amfanye roboti huyo atende kama jambazi na wasaidie kwenye uporaji, la sivyo atampiga risasi na kumuua. Diane alitii, lakini akawaonya kuwa roboti huyo atakapoanzishwa kwa kutumia programu yake mpya ya akili bandia atatenda kama mtoto, hivyo lazima afundishwe kila kitu kuanzia mwanzo. Diane aliunganisha tena sehemu za Scout 22, akaweka guard key ndani yake na akawaonya kuwa mara betri yake itakapokwisha, roboti huyo atakufa. Betri hiyo haiwezi kuchajiwa upya wala kubadilishwa na betri nyingine. Kwa kutumia programu yake mpya ya akili bandia, Diane alimwanzisha Scout 22. Kwa furaha yake kuu, programu hiyo ilifanikiwa sawasawa na alivyotarajia. Scout 22 alianza kutenda kama mtoto aliyeshituka na akajificha. Yunincha alimwambia Scout 22 atoke, lakini badala yake alimfanya atishike zaidi. Yolandi akamwambia kwa upole na hatimaye Scout 22 akatoka. "Njoo hapa, sasa twende." Diane alijaribu kumfundisha Scout 22 kutamka maneno machache ya Kiingereza kama watch na chicken. Yolandi akampa jina lake jipya, Chappie. Walipomwona roboti akitenda kama mtoto, Ninja alimtishia Diane na kumwambia amuondoke machoni pake kwa kuwa alitaka roboti jambazi, si yule anayefanya kama mtoto. Wakati huo huo, Vincent alienda kwenye ghalala kuchukua guard key lakini haikuwepo. Alipoingia kwenye mfumo wa tarakibu, aligundua kuwa ufunguo huo umeshawekewa ndani ya Scout 22. Hilo lilimfanya aanze kumshuku Diane.
Asubuhi iliyofuata, Vincent alimkaribia Dion kwa upole na kumwomba guard key. Dion alimwambia kuwa ni kinyume cha kanuni za kampuni kumpa. Vincent akamnyoshea bunduki mbele ya kila mtu, akimlaumu kwa kukausha fedha zote za ufadhili wake na kumtaka guard key. Vincent akabonyeza kitufe cha kufyatua, lakini bunduki yake haikuwa na risasi. Kisha akacheka na kuambia wote kuwa ilikuwa mzaha tu. Akiwa amekasirika na fedheha, Dion aliondoka kampuni na kuelekea kuendesha gari hadi kwenye maficho ya Ninja. Vincent alimfuata kwa siri. Dion alipofika, alimwambia Chappie salamu. Chappie akamtukana kwa maneno, jambo lilomshangaza Dion. Dion akamkumbusha Chappie kwamba yeye ndiye mbunifu wake na akamfanya aahidi kutoua, kutokuiba au kuishi kama jambazi. Dion kisha akampa kitabu na kumfundisha jinsi ya kuchora. Vincent akizunguka mafichoni kwa siri, alishangazwa alipomwona Dion akimfundisha Chappie kuchora. Hii ilimthibitishia kuwa guard key tayari imewekwa ndani ya Chappie. Baada ya kuondoka, Vincent akaapa kulipiza kisasi kwa Dion. Baada ya muda, Ninja akarudi na akamkasirikia Dion kwa kumfundisha Chappie kuchora, kwa kuwa alihitaji robot anayeweza kuua, si kuchora. Kabla hajamuua Dion, Yolandi alimzuia na kumwambia Ninja atulie. Dion akamwambia Ninja kuwa yeye ni mtu mbaya, akaondoka kwa hasira, na kabla hajaondoka alimpigia kelele Chappie atunze ubunifu wake. Ili kumfanya Chappie awe mgumu, Ninja na America walimpeleka kwenye mtaa hatari ambapo alivamiwa na kujeruhiwa na wahuni waliompiga na kumrusha bomu la petroli. Chappie alikimbia akipiga mayoyo kwamba anataka kurudi nyumbani. Wakati huo huo, Vincent aliweza kufuatilia eneo la Chappie kwa kutumia guard key iliyokuwa imewekwa ndani yake.
Chappie alipokuwa amepumzika juu ya kilima tulivu akimbembeleza mbwa asiye na mwenyewe, Vincent aliwasili pamoja na watu wake wawili na kumteka nyara. Chappie alipozinduka ndani ya lori, alijaribu kupigana, lakini Vincent alimkata mkono kwa kutumia mashine ya kukata chuma na akaiba guard key. Sasa baada ya kuwa nayo, Vincent alijaribu kumaliza Chappie, lakini Chappie alipigana kwa nguvu na akatoroka. Akiwa na mkono mmoja, Chappie alirudi mafichoni. Yolandi akamfariji, akamkemea Ninja kwa kumletea Chappie mateso, kisha akamuuliza ni nani aliyemkata mkono. Chappie akajibu ni mtu mbaya ndani ya gari. Baada ya kumwekea mkono mpya, Yolandi akamsomea hadithi kutoka kwenye kitabu alicholetewa na Dion na kumwambia anampenda, si kwa mwili wake wa robot, bali kwa roho yake safi. Asubuhi iliyofuata, Chappie alipokuwa akicheza na kikaragosi kilichofanana na Yolandi, akasema, "Wewe ni special." Ninja akamkaribia kwa upole na akaanza kumfundisha jinsi ya kutembea na kuzungumza kama jambazi. Alimfundisha jinsi ya kuwa baridi na kubeba bunduki kubwa. America akamfundisha jinsi ya kupigana kwa kisu na kurusha shurikens. Wakamchora mwili kwa rangi na kumpa minyoroni ya dhahabu ili aonekane kama jambazi. Baada ya hapo, walimpeleka kuiba magari. Katika uporaji wa kwanza, Chappie aliharibu gari na kumshambulia dereva badala ya kuiba gari lote. Ninja akamkemea na kumkumbusha kuwa magari wanayoyaiba lazima yabaki salama. Baada ya kujifunza kosa lake, Chappie akaanza kuiba magari mengine kwa ufanisi zaidi. Ninja akaamua kuyatumia magari haya kununua silaha kutoka kwa King, jambazi maarufu, na kuzitumia katika uporaji mkubwa. Lakini Chappie hakutaka kushiriki. Ninja na America walimpeleka Chappie mafichoni ya King. Wajumbe wa genge walikimbia kwa hofu, wakimdhani Chappie ni robot wa polisi. Hivyo Chappie akasubiri nje huku Ninja na America wakinunua silaha kutoka kwa King kwa kubadilishana na magari walioyaiba. Chappie alipomwona mbwa uliokufa, Ninja akatoka na kumwambia, maisha ni magumu, lazima upigane ili kuishi.
Chappie anamkumbusha Ninja kwamba yeye ametengenezwa kwa chuma, hivyo risasi haziwezi kumuua. Lakini Ninja anamkumbusha kwamba ana betri na mara betri hiyo itakapokwisha atakufa. Kisha Ninja anamlaumu Dion kwa hili kwa kuwa ndiye mbunifu wa Chappie. Hapo ndipo Chappie anaanza kumchukia Dion na kuamua atafute mwili mpya wa kuhamishia fahamu zake. Ninja anamwahidi kumletea mwili mpya, lakini kwa sharti kwamba Chappie atamsaidia kwenye uporaji. Chappie anakubali. Kwenye maficho, Dion anamkuta Yolandi na kumtaka wamkabidhi Chappie. Ghafla Chappie anarudi pamoja na Ninja na America. Dion anamletea zawadi mpya ya kuchezea, lakini Chappie hakuonyesha kupendezwa kwa kuwa wakati huu toi si jambo muhimu kwake. Dion anapouliza tatizo, Chappie anamkabili na kuuliza kwa nini alimuumba ili afe mara tu betri yake itakapokwisha. Kwa nini uliniumba kwenye mwili huu ambao utakufa? Dion anambembeleza akimwambia ana mipango mikubwa kwake na kwamba hakuwahi kufikiria Chappie angekuwa kile alicho sasa. Wakati huo huo, Vincent anaingia ghala la Tetravaal na kutumia guard key aliyomnyang'anya Chappie kuzima askari roboti wote waliokuwa wakipambana na uhalifu jijini, mmoja baada ya mwingine, akiwemo Chappie ambaye anazimika ghafla akiwa katikati ya mazungumzo na Dion. Ninja na America wanakimbilia kuona kinachoendelea na kisha anamchukua Chappie. Baada ya Hippo kusikia kwamba askari roboti wote wamezima, anaamua kutoa jiji kwa kuwa hakuna yoyote wa kuwazuia. Machafuko yanatanda, wahalifu wakitawala mitaa. Wakati huo, Dion anampeleka Chappie ghala la Tetravaal na kumfufua. Vincent akiwa amejificha, anatazama bila Dion kumgundua Chappie, kisha anagundua musi ya Vincent na kofia maalum inayoweza kudhibitiwa kwa fahamu za binadamu. Baada ya kuona mwili wa roboti mwingine, Chappie anapanga kutumia kofia hiyo kuhamisha fahamu zake ndani ya mwili huo mpya. Dion anamkumbusha kuwa fahamu si data, haiwezi kunakiliwa, lakini Chappie anakataa kumsikiliza, anaichukua kofia na kukimbia, akimpuuza Dion. Muda huo huo, Dion anapokea simu kutoka kwa Michelle na polisi wanafika Tetravaal kuchunguza ni kwa nini askari roboti wote wameshuka. Vincent anapita kimya kimya bila kushukiwa. Akiwa mafichoni, Chappie anarudi na kofia hiyo na kuijaribu kwa Yolandi, akijaribu kugeuza fahamu zake ziwe data. Wakati huo, Michelle anamwagiza Dion atatue haraka tatizo la kuzima kwa askari robot, vinginevyo Tetravaal itaporomoka. Vincent anaona nafasi ya kujiweka shujaa na kupendekeza kutumia musi yake kuokoa jiji, lakini Michelle anakataa. Chappie anajitahidi kwa nguvu zote kubadilisha fahamu zake za kirobot ziwe data. Baada ya kushindwa mara nyingi, hatimaye anafanikiwa. Anapomwambia Ninja juu ya mafanikio yake, Ninja anamkumbusha kwamba sasa ni wakati wa kufanya uporaji. Wanateka nyara lori, kuvunja kinga na kuchukua pesa taslimu. Kila kitu kinaenda kama walivyopanga. Chappie anawaondoa walinzi nje ya lori na wanapata milioni ya fedha. Wakati huo huo, Dion Fanikisha uchunguzi wake na kugundua kuwa ni Vincent aliyewazima askari robot. Anamkabili Vincent, lakini mara anapoona habari za Chappie akifanya uporaji zikitangazwa moja kwa moja kwenye television, anaondoka akimwahidi kwamba atamficha Vincent. Muda mfupi baadaye, Vincent anaingilia mkutano wa Michelle, akamshukuru kisha akamlaumu Dion na programu yake mpya ya AI kwa machafuko yaliyotanda jiji.
Vincent anamwambia Michelle jinsi alivyomleta Chappie ghala la Tetraval awali na sasa Chappie anaendesha uporaji moja kwa moja kwenye televisheni. Anamkumbusha kuwa jambo hili litaangamiza Tetraval na kuharibu kabisa sifa ya Michelle. Hapo Vincent anamwomba ruhusa kutumia Moose yake kumwangamiza Chappie na Michelle hatimaye anakubali kwa kuwa hana chaguo jingine. Baada ya Michelle kutangaza uzinduzi wa Moose, Dion anakimbilia ghala, anaweka silaha kwenye gari lake na kuondoka haraka kwenda kumwonya Chappie, huku Vincent akizindua Moose. Wakati huo huo, gengi likiwa safarini kurudi mafichoni, Chappie anamkumbusha Ninja kuhusu mwili mpya aliyoahidi kumletea. Ninja anamwambia hawezi kuununua na kwamba alimdanganya ili tu amsaidie kwenye uporaji. Chappie akichukia kudanganywa, anapandwa na hasira na kumshambulia Ninja kwa kuvunja ahadi yake. Ghafla wanapowasili mafichoni, Dion anawasili pia, akija kumwonya Chappie kuhusu Moose na kumwonyesha silaha alizomletea. Lakini Chappie anakataa akisema betri yake iko karibu kuisha na kifo chake kipo karibu sana. Haina maana kupigana, nipo tayari kufa. Wakati huo huo, Hippo anaingia na watu wake akitaka kwa ulafi fedha zote na Chappie pia. Mapigano ya risasi yanazuka kati ya Hippo na Ninja huku Chappie akibaki kando akiangalia silaha alizoletwa na Dion. Ghadhabu inazidi pale Moose inatua, ukubwa wake ukiwatisha wote waliopo. Amerika anapiga risasi kwa hofu, lakini Moose inamponda papo hapo na kumuua. Kisha inapaa tena na kufyatua makombora mengi ikiua watu wote wa Hippo, huku Hippo mwenyewe akinusuruka kwa tabo. Vincent anacheka kwa furaha akitazama milipuko ikitanda. Anapomuona Dion, anajaribu kumuua, lakini kabla hajafanikiwa, Chappie anamshambulia Moose akiipandikiza bomu na kuuzungushia vilipuzi, jambo linalomchanganya Vincent. Chappie anajaribu kulipua bomu alilopandikiza, lakini Moose inampiga risasi kabla hajalipua. Moose inaanza kulenga shabaha kwa Hippo na kisha kwa Yolandi, lakini Chappie anainuka haraka na kumuokoa. Katika purukushani, Ninja anamfyatulia risasi kamera iliyowekwa kwenye Moose na hivyo kuzuia onyo la Vincent. Vincent anaondoka kwa ndege ili aende kurekebisha kamera. Dion anaingia kwenye gari lake ili kuondoka pamoja na Chappie na wengine, lakini Hippo anamshambulia na kujaribu kumuua. Ninja anamuokoa akimshambulia Hippo, lakini Hippo anamfyatulia risasi mguuni na kisha kumpiga Dion mgongoni. Ninja anamshambulia Hippo kwa jembe na kumwangamiza. Chappie anamchukua Dion aliyejeruhiwa na kumbeba hadi kwenye gari akimwahidi, "Nitahamisha fahamu zako kwenda mwili mwingine."
Ninja anakalia usukani akiendesha gari, lakini mara tu Vincent anaporekebisha kamera ya Moose anaanza kuwashambulia Chappie na wenzake wanaoendesha wakijaribu kutoroka. Chappie anamwambia Ninja asimamishe gari njiani ili atoe kofia ya uhamisho wa fahamu, lakini Vincent anamuona na kumpiga risasi, akiharibu kabisa kofia hiyo. Chappie anaamua kwenda ghala la Tetraval ili kupata kofia nyingine, na Ninja anaamua kujitolea kuhakikisha Chappie na Yolandi wanafanikiwa kutoroka salama. Moose inapomkaribia Ninja kwa lengo la kumrarua vipande, Yolandi anaamua kumwokoa na kuanza kuishambulia, lakini Moose inamfyatulia risasi na kumuua papo hapo. Baada ya hapo, Moose inalenga tena risasi zake kwa Chappie. Kwa hasira, Chappie anakamata kifaa cha kulipua na kulipua bomu alilokuwa amepachika awali kwenye Moose na kuiteketeza kabisa, jambo linalomshangaza Vincent kupita kiasi. Ninja akilia kwa huzuni kubwa juu ya mwili wa Yolandi anamwangalia Chappie kwa majonzi. Chappie akiwa na ghadhabu kuu anamuuliza ni nani aliyemuua Yolandi. Dion akiwa amejeruhiwa anamwambia kwamba muuaji si mwingine ila ni Vincent. Chappie akiwa amejawa na hasira kali anakimbiza gari kuelekea ghala la Tetraval. Vincent akitazama kupitia kamera anawaona Chappie na Dion wakiingia ghala. Wanafungua mlango na Vincent anawashambulia kwa risasi kisha anakimbia. Lakini Chappie anamrusha spana miguuni na kumfanya Vincent alemae. Vincent anaingia ofisini huku akifyatua risasi kwa hofu, akiwatisha wote waliopo. Chappie anamnyang'anya bunduki na kumwambia ni ukosefu wa adabu kutumia bunduki katika pambano la mikono, kisha anamcharaza vibaya kwa kumbamiza chini kama kisasi cha kifo cha Yolandi. Vincent anajaribu kupigana, lakini Chappie anamvunja bega na kumwadhibu vibaya kabla ya kumwachia kwa msamaha wa mwisho. Baada ya hapo, Chappie anaelekea ghala na kuhamisha fahamu za Dion hadi kwenye mwili mpya wa Scout aliye nje ya ghala. Wakati polisi wanajaribu kuvunja mlango kuingia ndani kumkamata Chappie, Dion anaharakisha na kuhamisha fahamu za Chappie kwenda kwenye mwili mpya wa Scout aliye nje ya ghala. Wakati polisi wanaingia, Dion anafanikiwa kutoroka na kumkuta Chappie akiwa sasa katika mwili mpya. Wakati huo huo, Ninja aliye katika huzuni nzito anamzika Yolandi. Baada ya kuchoma mali zake, anagundua flash drive iliyokuwa na nakala ya fahamu za Yolandi ambayo Chappie aliihifadhi mapema. Kesho yake, baada ya Dion, Chappie na Ninja kumzika Yolandi, Ninja anakabidhi flash drive hiyo kwa Chappie. Chappie anaapa kutimiza ahadi yake ya kumpa Yolandi mwili mpya. Serikali ikishtuka na matukio yote, inatangaza kuacha kutumia roboti kwenye jeshi la polisi na kurejesha askari binadamu. Wakati huo huo, Chappie anatangazwa kuwa mhalifu anayetafutwa na hati ya kukamatwa kutolewa dhidi yake. Mwisho, Chappie anaingia kwenye mfumo wa kiwanda cha Tetravaal kwa njia ya kudukua na kukilazimisha kutengeneza roboti wa kike ambamo atahamishia fahamu za Yolandi. Hivyo anatimiza ahadi yake ya kumpa mwili mpya. Na huo ndio mwisho wa movie hii iitwayo Chappie. Usikose kutazama movie kali inayokuja na sehemu pekee ya kuisubiri ni hapa hapa katika channel ya Kicha TV. Hivyo usiache kusubscribe, like, comment, share na washa kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazoziposti. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, pote tunatumia Kicha TV kwa movie kemkem.